Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Tumkaribisha mtumishi wa Bwana kwa jina la Yesu. Baka afike kwa madhabahu ya Bwana. Afike kwa madhabahu ya Bwana. Amen, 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 amen. Karibu sana. Thank you. Wacha tumwombee akiwa hapa. Baba, katika jina la Yesu, tunaleta mtumishi wako mbele zako Bwana. Wewe umemtuma mahali hapa Bwana. Na siku ya leo Jehova, tunakuuliza siku ya leo ukaweza kufungua mbingu katika jina la Yesu. Wale ni wagonjwa kwa mawazo, kwa roho zao na maisha yao, waponye kupitia ndugu yetu Bwana katika jina la Yesu. Natangaza kwamba tunashikanisha madhabahu hii na madhabahu iliyo juu mbinguni ya mwanakondoo wa Bwana. Lote litafanyika hapa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Put your hands together and celebrate Jesus.
Okay. Mwaweza kuketi. Okay. Bwana asifiwe. Ningependa kuwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Hata nami ni mwema, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu sana alasiri ya leo ambaye nimeingia katika kanisa hili ambaye linaongozwa na rafiki yangu, rafiki wa miaka mingi, tumejuana na yeye ni zamani, mwaka wa 2000 ndio tulianza kufanya kazi pamoja naye nikiwa mzee wa kanisa letu. Mimi ni mshiriki wa kanisa la Full Gospel Church of Kenya pale town la Garanga, na tukajuana na yeye mwaka huo na tukafanya kazi pamoja naye katika mmoja ya mashirika. Hata mimi nasikia kweli anaendelea, maana nimesikia mashirika. Tulipenda mashirika sana, na tulifanya naye katika ushirika mmoja mkubwa sana kule town inaitwa Freehold Fellowship, na tukafanya kazi mpaka ushirika ukawa na watu zaidi ya watu 300. Na wakati kiongozi wa LCA alikuja siku moja nikamkaribisha, alisema isipokuwa ningepatia Elder Christopher Karanja branch siku ya leo. Kwa hivyo tulikuwa tufanya kazi pamoja naye, na kutoka siku hiyo tukafanya mambo mengi, na hata sasa sisi hukutana na tunaongea mambo mengi ambaye ni mambo ya kanisa. Kama nimewambia jina langu naitwa Reverend Christopher Karanja, na siku ya leo nikaalikwa na mchungaji wenyu nifike niweze kushiriki na hata pamoja nanyi, na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi hiyo ambaye nimepata niweze kulete na hata neno la Mungu na hata siku ya leo. Na kabla sijaendelea, nikikaribisha Mama Jane aweze kuwasalimu ili niendelee, maana wakati nilijua nitafika hapa niliomba Mungu, na Mungu kuna neno ambaye alinipatia niweze kuwaletea, na ningeomba msaidie Mungu ili afungue masikio ya moyoni na usikie vile Mungu anataka kunenea wewe binafsi. Usikie tu. Acha nipatie Mama Jane ya wasalimu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mimi ndio naitwa Mama Jane Lucy Karanja na mimi nimeokoka. Bwana asifiwe sana. Niliokoka miaka mingi iliyopita 1982. Wakati Yesu alinipenda nikamkubali kabisa, hajawahi kuniwacha. Nikiteremuka, nikipanda, yeye hunishikilia. Bwana asifiwe. Nami nataka niwaambie ndugu na dada zangu, tukae kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hata kama utakutana na nini, majaribio naelewaga ni mingi sana, lakini Kaa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ati nakuo gũkirĩrĩria gwitũ kujulikane na watu wote. Bwana asifiwe. Bwana yu karibu kurudi. Kwa hivyo hata ukikutana na nini, vumilia ndugu na dada yangu. Mungu hawezi kutuacha. Kuna kitu nilijua kwa kusema ukweli, kupitia gharama Yesu alienda msalabani kwa sababu yetu, hawezi kutuachilia. Bwana asifiwe. Pengine tushindwe na kuangalia mipaka ya kwetu. Bwana asifiwe. Lakini tukichunga mipaka ya kwetu, hakuna wakati atatuachilia. Atatusikilia mpaka tufike nchi ambayo alienda kutuandalia. Bwana asifiwe. Nasi furaha yetu ikamilike. Bwana asifiwe. Huko mbinguni hakuna shida. Hapana. Huko hakuna mambo mabaya. Tutakaa furaha kwa furaha maisha yetu yote. Bwana asifiwe. Wacheni nifikishe hapo. Naye mchungaji ndio aendelee hapo pengine. Na Mungu wetu awabariki sana. Nawapenda. Mimi nauzaga magunia pale sokoni Nakuru. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuambia kwa sababu pengine unakuja uko na mizigo umeshindwa na kuweka wapi, na kuaga hapo sokoni. Naitwa Mama Jane. Bwana asifiwe na wabariki.
Okay. Kama vile nimewambia siku ya leo, nilijua nitafika na niweze kunena neno la Mungu. Mimi ni mchungaji na Mungu amenisaidia sana, na niliokoka zamani zamani zaidi ya miaka 40. Nimekuwa katika kanisa la Bwana na nimechunga moyo wangu sana na nimechunga urafiki wangu na Mungu sana kwa sababu ya maombi na kulisoma neno la Mungu na kuwa mtu wa discipline ya hali ya juu sana katika mambo ya Mungu. Kuwa discipline, kushika neno la Mungu kadiri linavyonena, na limenisaidia maana niliokoka nikiwa kijana na sasa mimi ni mzee na bado nasikia kuendelea mbele na sijachoka bado habari ya kutafuta uso wa Bwana kwa kuomba na kusoma neno la Bwana. Hayo mambo ni mazuri sana, yanasaidia mtu wa Mungu na hata kudumu katika nyumba ya Mungu siku nyingi. Hiyo muda wote sikusema ya kwamba sijakutana na majaribu, nimekutana naye kama yale unakutana naye, maana dunia hii imejaa majaribu mengi. Lakini kwa sababu ya msaada wa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu nimeweza kustamili yote ambaye ninakutana naye. Mimi niliokokea town na nimekaa town hata pale sasa nakaa, makao yangu ni town. Hata wakati watoto wangu wanakuja wanasema twende kwa Guka, na najua kwa Guka ni town, wanafika mahali pale. Ni kwa sababu ya Mungu. Mtu ya Mungu awe na discipline na ashike neno la Bwana, maana neno la Mungu liko uhai, litamsaidia na hata kufikia malengo na kiwango zaidi na kuwa na urafiki mzuri sana na Mungu. Hiyo ni kitu kizuri sana, kutunza urafiki wako na Mungu, utunze kabisa kabisa, naye Mungu hatakuwa mbali na wewe. Nilipojua nitakuja, nilitaka kunena juu ya kutoa, juu ya kutoa. Nina subject kadhaa mimi napenda sana. Napenda habari ya kutoa, napenda habari ya Roho Mtakatifu, pia ninapenda sana holiness, utakatifu, utakazo. Hizo nasipenda sana, maana zinasaidia mtu wa Mungu katika nafsi yake kuamuka na kukaribia Mungu sana. Kwa hivyo nitanena juu ya kutoa, na hata siku ya leo nataka tuanze neno la Bwana. Napenda kulisoma neno la Bwana na ili lituongoze, maana neno la Mungu liko uhai, neno la Mungu ni dawa, neno la Mungu ni maji. Neno la Mungu is everything ile ambaye unahitaji unapolisoma. Itaweza kuwa dawa, litaweza kuwa chakula, linakuwa everything. Neno la Mungu Neno la Mungu lina utajiri. Litaweza kukuletea pesa, litaweza kukuletea utajiri wa moyoni na mambo mengi. Unapolisoma laweza kukuletea mambo mengi. Hebu na tusome katika Timotheo wa pili mstari wa 3 aya yake ni ya 16. Inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwababisha na katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hivyo neno la Mungu limeandikwa na Mungu. Mwenye kuandika alipewa na pumzi na Mungu na ili aliandike. Na Paulo ananenea Timotheo, anamwambia neno la Mungu liko namna gani. Neno la Mungu linakamilisha mtu wa Mungu, linasaidia mtu wa Mungu kufikia malengo ya Mungu, ili ajipatie baraka, ili ajipatie na hata kubarikiwa, na aonekane ni mtu ambaye ameokoka na wanatembea na Mungu. Ni kwa sababu ya neno la Mungu. Na kwa hivyo usipuuze neno la Mungu, maana aya yake ya 17 inasema ili mtu wa Mungu awe kamili, asiwe nusu chupa, awe ni mtu kamili, amefurika, yani amejaa mpaka amefurika. Yani uzuri wa Mungu umejaa ndani yake mpaka amefurika. Na wakati wema wa Mungu unafurika kutoka kwa Mungu, kutoka kwake, maeneo ambaye anakaa watu wanaokoka. Maeneo ambaye anakaa watu wanapenda Mungu. Jamii yake inapenda Mungu. Kwa nini? Maana amekamilika mpaka amefurika, mpaka wema wa Mungu unatiririka, kwa sababu amekubali neno la Mungu liweze kumfundisha na kumfanya awe kamili katika neno la Bwana. Ndio linasema hapo juu, lafaa kwa mafundisho, teaching. Hakuna mwalimu mkubwa kuliko Mungu wetu. Linafaa kwa mafundisho. There is a time mtu wa Mungu anaketi na anafundishwa, si wakati wa kwaya. Na ni vizuri wakati wa kwaya ukifika wakati wake, si wakati wa kurukaruka. Ni vizuri ukifika mtu anarukaruka, lakini anafundishwa mafundisho, kwa sababu yale mafundisho yanaletea mtu wa Mungu discipline, na yanaletea mtu wa Mungu a good fellowship with God. Mtu wa Mungu anakuwa na fellowship nzuri na Mungu. Pia anakuwa mwepesi wa kutenda mazuri, na anakuwa si mwepesi kutenda dhambi, lakini kutenda mazuri anakuwa mwepesi, maana anajua anapotenda mazuri anajiletea faida mwenyewe. He is blessed. Anakuwa ni mtu ambaye amebarikiwa. Kwa nini? Amekubali kufundishwa, na ndio neno Mungu linasema kukamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Today nataka kunena tendo jema ambaye ni kutoa. Kuna matendo mema mengi. Kujazwa the Holy Spirit ni tendo jema. Kupendana ni tendo jema. Maombi ni tendo jema. Kwenda ushirika ni tendo jema. Ili Apate kutenda kila tendo jema. A good action. Ndio maana Paulo akaandikia Timothy. Na kwa hivyo ndio nikasema nitanena juu ya kutoa. Wacha ni wacha na Mungu. Mungu ni wa kutoa. Kwa sababu neno la Mungu linasema mtu wa kwanza kutoa is God. God is a giver. Mungu ni muheani. Si ndio? Mwaweza kukubaliana na mimi ya kwamba God is a giver. Tusome katika Yohana 3 mstari wa 16 inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huyo ndiyo yule ambaye tunaiga God, tunamuiga Mungu. Na kwa sababu Mungu alikuwa na vyote na alitaka kutoa the best. Mimi napenda sana kutoa the best. Mimi napenda sana nikienda sokoni, napenda sana kununua the best. Nikienda dukani, hata kijana yangu anajua, naitwa Dr. Karanja. Mimi napenda the best. I like the best. Kwa sababu ninataka kumuiga yule ambaye anataka the best. Hata kutoa, mimi hakuna kitu siwezi tolea Mungu. Siku moja niliuza ploti 1.5 million, kauza mahali panaitwa Mwariki. Unajua 10% yake ni ngapi? 150,000. Ilibidi niombe 150 million, nikatoa nikauza 1.5. Na ni Mungu aliniletea cash from nowhere. Na tena haikuwa hiyo bei, haikuwa bei yake, na tena sikutaka kuuza. Nilimwambia tu. Akaniambia, give me your account today, niende nikuwekee half of that amount. Sasa hey, guy, sasa wakati nilipata, naona mzigo hataka kuuza. Sasa mtu ameniletea mtu wa kununua bei mzuri 1.5. Sasa ile ria yake sasa inakuwa gumu kutoa. Na mimi ni mwalimu wa kutoa. Hata mimi nikawa tempted. Kama vile hata wewe unakuwa tempted wakati unapata mshahara wako 100,000. Unakuwa tempted. Hata wewe mama unakuwa tempted. Siku ulikuwa na 20,000 na ya Mungu ni mbili, ukawa tempted. Ulilete labda 200. Hata mimi nilikuwa tempted. Lakini the best thing niliomba. Nikaambia shaitani, kweli kabisa kabisa kuna sehemu yako hapo katika hiyo pesa. Mungu ndiye alinipatia hiyo ploti nikanunua, akanipatia mnunuzi. Nikatoa. I give it up. And from there pesa zile nikikwambia, sitaki kukuambia vile zimenifanya kila kitu nikinunua kinafaulu. Nikijenga kanyumba kanafaulu, akakosi mteja. Hey. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu linasema Mungu alitoa the best, na huyo ndiye Mungu wetu na ndio tunamuiga. Kama vile mnasikia naiga Mungu. Nikienda dukani nikute kile kitu best, pesa kama haitoshi nakwenda kutafuta kama nitamaliza miezi mbili. Kwa sababu Mungu wetu ana neno la Mungu linasema akamtoa mwana wake wa pekee ambaye ni Kristo Yesu. Tunaenda kusherehekea next week. Akamtoa kwa sababu yetu sisi. Ali nadhirwai, alikuwa na ndovu angetoa, alikuwa na malaika angetoa, lakini he give the best. The best is of God. Chochote kiliye kizuri ni cha Mungu.
Hata sasa mahindi inapoiva, nilifundisha watu hiyo maneno sana. Mpaka mtu mmoja akaniambia, si ufungue kidogo watoto wangu waende wachune. Nikamwambia hapana, usikule. Naenda utafute the best. Utinie wikire kiondo, wikire kiondo, ukue uguo urehe haha. Nigetha witikirio kuria ki icio ingĩ. Nigetha icio ingĩ cirathimwo. Kana mũtiũĩ icio ingĩ cirathimwo. Ili ubarikiwe. Naye neno la Mungu linasema Mungu akatoa the best, akamtoa mwana wake wa pekee. Na huyo the best amefanya kazi kubwa sana, kwa sababu alitoa kitu the best kikafurika. The best, the best ufurika mpaka kikatuletea uokovu, mpaka mimi nikaokoka. Mimi sikuokoka, hata sikujua uokovu ni nini. Nilikuwa bure. Sitaki kusema huyu mzee anajua vile nilikuwa. Lakini kwa sababu ya huyu the best Kristo Yesu, ikafurika, ikafika mpaka Kabas, kaokoka. Na mimi nikaokoka. Kwa sababu alitoa the best. Na hiyo anatoa the best ni igongona. Mimi naongea juu ya madhabahu. Wewe najua alitoa 10,000 ya kujenga. Siongei hiyo. Nasema maana kuna matoleo yale ya madhabahu. Ndio mimi naongea leo. Yaani maruta maigongona. Na maruta maigo na matoleo ya madhabahu huwa na rangi yake. Hata saa hii ukienda kwa mũndũ mũgo, hata mũndũ mũgo na kwa madhabahu yake mchawi, hauendi na mbuzi hivi hivi ama kuku. Siku moja safari nilisoma mpaka form 4 nikakosa kazi. Nikaenda kwa mũndũ mũgo hapo town ili niragure nijue kwa nini sipati kazi. Nikipata kazi ninafutwa. Siku moja nikaandikwa bank, nikapewa pesa, nikakunywa, nikafutwa. Nikaandikwa Pairedhra, nikafutwa. Nikaandikwa wapi, nikafutwa. Sasa nikaenda kwake ili njorie nyoni. Na wakati nilienda aliniambia ukuje na kuku nyeusi. Kuku nyeusi. Tunaona kuna utaratibu. Hata kwa Mungu wetu kuna the best ambaye anataka. Yaani hii ni matoleo ya madhabahu. Nigetha withondekere maũndũ maku. Mwathani arogocwo. Ili ujitengenezee mambo yako. Hauwezi kwenda kwa Mungu mikono mitupu. Hata kwa mraguri unaona na mimi sina pesa bado na nikasi sina. Na najua bado ananitisa kuku. Na nilimwambia sina job. Hallelujah. The best. Akatoa the best. Wapendwa watu wa Mungu, toa the best. Mimi nikipata pesa, hata leo nikipata milioni 10, 1 million is for God. Hiyo hatuna negotiation. Hiyo hatuwezi kuongea. Na tutingiarĩrĩria. Ona angĩkorwo mwana, hata kama mtoto amefukuzwa shule, siwezi lipa na hiyo. Wacha akae nyumba. Reke aikare mũciĩ. Aikara mũciĩ rĩ, niĩ na Ngai tũcambe. Kana atĩa? Twĩke atĩa? Tũgũcamba tũrĩ aigana? Niĩ na Ngai tũcambe. Tondũ njugaga andũ a Ngai mũnene. Mimi ni wa Mungu mkubwa na mwanake wakwa gĩcagi. Lakini ile rie yake siwezi lipa naye shule. Ona ndingĩgũra irio. I become serious. Wacha. And if you become serious that way, naye Mungu wetu anakuwa serious. Anafungua kamũrango kengine kako hapa. Ahenda kamũrango haha. Na mũtihotaga gũkahingũra ke haha. Kena ũtonga, kena mũgũnda, kena ngari. Unaona gari yangu pale? Zamani nilikuwa nafanya kazi kwa ministry ya maji. Na nilikuwa ofisa, sisi tuota ofisa. Na mtu mmoja akaniambia, Kibe, Ndice ngari. Ngĩmwĩra ũrabundia ngari ngaruta kũ? Nĩngagũra ngari niĩ nĩngeyonera. Lakini nikatoa the best. Haha, haha he kamũrango haha. Na gaka kahingũragwo na maruta na mahoya. Ti mwage kũrutĩra Ngai kamũrango kahingũke. Ona twaina tũgathioma. No ici, ndona ici, tũtarenda ici cihingũragĩrwo haha. Kĩondo gĩkĩ warehe kahingũka, karehe gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, karehe sadaka. Ndũkarehe sadaka iria tũcokagĩrio kũra Uhuru Supermarket. Ni dhabihu, kama vile nilisema, dhabihu ni dhabihu. To give ni dhabihu, sadaka ni dhabihu. And you are expecting something to happen. Hallelujah. Ita kibiriti. Ũngĩona mũndũ wa kibiriti ũguo rĩ, expect moto. Kama kuna gas ya bru. Eh? Wakiogeka atia? Ni dhabihu. Giving ni dhabihu. Lakini watu wanadanganywa. Unapeleka sikuliwe. Sikulio no, sikulio ni uria. Sinakulio na yule. Na asipokula hatutabarikiwa. Siku moja mahali fulani kanisa kama hii tu alikuwa amejenga kanisa kama hii. Kajenga mzuri sana, wakatoa pesa. Pesa wakatoa, walikuwa watoa 10,000, 100,000. Lakini mhubiri kiatu yake nakaa hivi. Sasa siku moja ndatikũmũrĩa ndĩramwarĩrĩria tondũ nĩwakona bado nona gathuti karĩa ekĩrĩte ti gacingi igĩrĩ. No ndĩrarĩrĩria Ngai niĩ ndirarĩrĩria mũndũ, ndĩrarĩrĩria we nĩwe ndĩrakwarĩrĩria tondũ nĩũkire kwa muganga ambaye mimi nimeokoka, si mimi ndio kuhani wako. Sasa nini uko ya ndĩrakwarĩrĩria kũrĩ Ngai? Nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ũragera, kaburoti karĩa ũrenda kũgũra ndĩ ũragũra, kaburoti karĩa ũragũrire nĩ ũrenda gwaka, ũtũraga nyũmba cia ũkombora, ndĩrenda gũkwarĩrĩria nĩgetha wake. Niĩ ingĩingĩra ngari yaku ĩtarĩ andũ, wĩkinya harĩa nĩ yaiyũra andũ. Ngari yaku ingĩingĩra ũguo, andũ angĩ manjĩtaga, ona yeye msaidiye mzee wa smart, akiingia gari yako itajaa. Okay. Yani unatoa the best. Neno la Mungu linasema katika Proverb, naenda polepole tu, naangalia masaa. Proverb 3 mstari wake ni wa 9. Inasema hivi: mheshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na masindikisho yako yatafurika divai mpya. Ninasoma wega. Na Mungu inasema hivi: mheshimu Bwana kwa mali yako. Tunapomtolea Mungu wetu tunamheshimu. The first thing, tunamheshimu. Tunamheshimu. Zamani zile wakati wa Kenyatta kulikuwa na wamama walitembea sana kuiba nyimbo zao, wakaiba nyimbo. Walikuwa naenda State House wakiiba nyimbo zile, wakiiba, wakiiba, na wanaambia na muthee ulika tutire mugunda. Mzee anasimama anaambia PC Mathenge watafutiwe shamba. Maana walimheshimu mkubwa wao kwa nyimbo. Naye wakati alisimama hivi anatamuka neno ambaye ni msaada wao. Neno Mungu inasema mheshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zenu zitajazwa kwa wingi na masindikisho yako yatafurika kwa divei.
Nilimwambia itafurika. Tunapotenda jambo jema, kuna kufurika kwa divai mpya. Kufurika kwa divai mpya, there will be a something new. It is going to happen to you. Kuna jambo jipya ambacho litafanyika kwako, kwa sababu hakuna kitu chochote ambazo tunatoa kwa Mungu wetu tunakosa kurudishiwa mkono. Hatuogi Mungu, sisemi tuonge Mungu, maana hatuwezi. Gharama ya Mungu ni ya juu sana. Kiwango ambaye angetaka kumuoge nacho hatuwezi. Lakini kile tunafanya ni kumheshimu kama mwokozi wetu. Tunamheshimu kwa sababu ametuokoa. Tumemheshimu maana amenipatia hiyo miaka ambayo amenipatia, nampatia heshima. Kuna wengi walikuwa rika yangu, sasa hawako, na kama wako hawatoki kwa nyumba. Lakini ninamheshimu Bwana kwa yale mazuri ambaye ananitendea, na zaidi ya hiyo ananiongezea. He add me, ananiongezea. Ndio nikasema kutoa uwe na mpangilio mzuri, arrangement. You make sure on Sunday nitaenda kanisani, na itafika wakati wazee watatangaza wakati wa matoleo. What am I have arranged? Nimearrange namna gani? Usitoe sadaka ya mshtuko. Yale mashilingi ambayo ulipewa pale Huruma ndio unafanya fanya. Have an arrangement ili iwe na utaratibu, mtaratara kwa kaijende. Mungu wetu ni Mungu wa mtaratara. Uwe umepangilia mzuri sadaka yako ya kwamba this week nitatoa kamia, this week nimebarikiwa. Baada ya kutoa fungu la 10 bado nasikia nina pesa zimebaki, nitamtolea 200, nitamtolea 1000, nitapeleka. Na wakati unafanya namna hiyo, Biblia ya Mungu inasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Yaani ghala zetu, kuna ghala moja hapa ya moyoni itajazwa utamu, itajazwa nguvu, sio peke yake. Mfuko wangu huu utajazwa manoti, manoti, manoti. Ati nikitaka kula shapo si mpaka nifunge ati ndio nipate, na ingia tu kwa mfuko nanunua, kwa sababu inafurika. Hiyo ndiyo njia ingine ambaye sio peke yake, hata inafanya kanisa la Mungu likue. Kama vile nilimwambia huyo pastor ambaye ni wa kanisa hilo, watu walijenga, walitoa pesa ya ujenzi, pesa ya kununua keyboard, lakini walisahau na mhubiri wao. Mpaka siku moja jirani wa kanisa akawa na kibarua. Kama sasa pastor na mke wake wakachukua jembe, wakapimiwa makinya, mpaka hapo ni shilingi 300. Wakaanza kufanya kibarua. Hey, sijui upepo ulitoka wapi. Kanisa hilo lilishukuliwa likatupwa kama mita 100 huko, pamoja na bao zake, pamoja na vitu yote, ikatupwa huko. Mokorino akapita hapa hapa, niliona kama kuna Mokorino. Kuna Mokorino. Mokorino akapita hapo akasema, ni mwaregire gutuza muhunjia wanyu na agithi. Mokorino ni wareire ujumbe. Ni mwaregire kurora ke muhunjia wanyu. Ile kanisa walijenga na mapesa. Kwanza hawakujenga madhabahu. Na ni vizuri walijenga kanisa mzuri sana. Lakini walisahau na sasa naye mhubiri akasema, rĩu rĩ kiumia ngahunjia kũ? Sasa alianza kusema hivyo, naye akaanza kupiga kelele. Jumapili nitahubiri wapi sasa? Kanisa limefanya nini? Limeshukuriwa na upepo, limeenda mita karibu 100. Hizi bao zote zimefungwa. Na walitoa pesa mingi sana. Lakini kuna jambo moja walisahau. Walisahau na madhabahu.
Walikosa kutolea kanisa madhabahu. Na hiyo ndio ninaongea juu yake, ya kwamba mheshimu Bwana kwa malipuko yako na pesa zako. Hebu tusome neno lingine katika Mwanzo. Mwanzo, kuna neno lingine hapo? Mwanzo 14 mstari wa 17. Inasema hivi: Abraham aliporudi kutoka kupiga Kedorlaoma na wale wafalme walikuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akamuraki katika bonde la Sawi, nalo ni bonde la mfalme, naye ni Melkisedeki mfalme wa Salemu. Akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliwatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Hapa tumepata mtu mwingine, ni kuhani mkuu Melkisedeki. Abrahamu alikuwa na pasta wake ambaye aliitwa Melkisedeki, ambaye alikuwa anampatia divei na mkate. Alikuwa anampatia neno. Na wakati alipoenda vitani, Melkisedeki alijua ya kwamba Abraham ameenda vitani. Kwa hivyo alikuwa anamuombea. He prayed for him. Kwa sababu alienda vitani, na kuhani aendi vitani, kuhani anabaki nyumbani akiwaombea. Wakati mnapoenda kazini, wakati mnaenda katika biashara zenu, wakati mnaenda kulemia, kuhani anabaki nyumbani, anabaki kanisani akiwaombea ili muweze kushinda. Melkisedeki aliombea Abrahamu ili aweze kupigana vita nzuri na alishinda. Hata na sisi wachungaji, mnapoenda kazini, mnapoenda kibarua, tunabaki nyumbani tukiwaombea, tukiambia Mungu hivi: Mungu bariki washiriki wetu, wapatie kile wanahitaji, walinde barabarani, chochote ambaye wanafanya ifaulu. That is our work. Melkisedeki alikuwa anafanya kazi hiyo. Naye Abraham wakati aliweza kupigana vita nzuri na kushinda, alikuja. Sijui kama aliingia katika garo, sijui kama aliingia katika hema mahali Melkisedeki alikuwa naombea. Na wakati alifika akasema hivi, na Mungu akubariki sana Abraham kwa sababu ya ushindi ambaye umeshinda. Abrahamu hakuambia Melkisedeki ameshinda, lakini katika maono ya the Holy Spirit Melkisedeki aliona vita na akaona ushindi wa Ibrahimu. Hata na sisi wakati mwingine tunaona ushindi wenu, tunaona Mungu akiinua biashara zenyu, tunaona Mungu akiinua ukulima wenu, na tunaona pia Mungu akiinua na hata mioyo yenu, na tunaona Mungu anabariki hata wokovu wenu. We pray for that. Na ndio Biblia Mungu inasema alikuwa anampatia mkate na divei. He was giving Ibrahim award. Award ya ushindi. Labda alimwambia hivi, Mungu anakuwazia mambo mazuri, usikose kwenda vitani. Anakuwazia mambo mazuri. Na Biblia ya Mungu inasema wakati Abraham aliporudi alikuwa na utajiri mwingi, alikuwa na ngamia, alikuwa na punda, alikuwa na the best gold, alikuwa naye, alikuwa zimebebwa na punda. Na Abraham alijua fungu la 10, alihesabu mali zake zote, ikifika 10 Ya 10 weka hapo. Ikifika 10, ya 10 weka hapo, ya ikifika 10 weka hapo. Akasitenga. Na ndio Biblia ya Mungu anasema wakati Abraham alikuja na ushindi, akamtolea Melkisedeki. Niraigua. Akamtolea Melkisedeki kupitia the Holy Spirit. Melkisedeki aliona ushindi wa Ibrahimu, na ndio anamwambia Mungu akubariki sana Melkisedeki kwa ushindi. Ibrahimu hakuwa ametoa ushuhuda. Hata si wakati mwingine tunaona ushindi wenye kupitia the Holy Spirit. Tunaona sisi ni manabii, tunaona. Tunaona wakati mwingine kunyamaza tunyamaza. Sometimes we see. Na tusipoona tutaombaje? Tunaona upungufu wako, tunaomba. Tunaona kile kimepunguka, tunaomba. Melkisedeki aliomba. Sema Abraham, Mungu akubariki. Na yeye alipofika hivi alikuwa ametayarisha, akampatia mkate na divai, akampatia neno. Alitoka vitani nienda gucukuruo na kuhoe, na sisi tunawaombea on Sunday. Mungu awabariki, Mungu awajaze wema wake, Mungu awainue. Haleluya! Alikuwa ametayarisha mkate na divai, na yeye alitoa kabla hajapokea fungu la 10. Na Abraham was the first man in the world. Akatoa fungu la 10 akapeana kwa Mungu. Na kutoka hapo Abraham akapata a very good name. Akaambiwa atakuwa baba wa mataifa, atakuwa baba wa imani, the faith. Akainuliwa, alibarikiwa. Tunapotenda jambo jema tunainuliwa kiroho. Kuna mambo inatuinua kiroho, madhabahu mengine inatuinua kiroho. Yaani unasikia ni kama unaogelea katika wokovu, unaogelea. Unasikia wokovu, unasikia wokovu si mzigo. Kuna watu ambao wokovu ni mzigo. Kila siku anasema tiga ndahonokire. Rĩu nĩwaritoha, we nĩwaritohĩrwo, we nĩwaritohĩrwo, ati tiga. Lakini wale ambaye kwao ni rahisi wanasema kama ingĩahonokire tene, ningeokoka zamani, kwa sababu ya uzuri ambaye nakutana nayo. Kwangu wokovu si mzigo. Mimi sina shida hata ukinitukana. Sina shida hata ukikataa na mali yangu. Hiyo sisumbuki. Sisumbukagi na hiyo hata ukinitukana. Hata unishekenye, nishekenye sana. Bibi sio si shida. Roho Mtakatifu amenijengea makao. Unajua wakati wewe uliokoka, ndio maana ufanyi dhambi. Na dhambi iko tu hapa. Dhambi haiko mbali, iko hapa. Ulijengewa kitu kinaitwa net. Si mna maneti nyumbani ya ubu. Ukiweka vizuri net, ubu itaingia. Na wewe ukiweka neti yako mzuri kupitia damu ya Yesu, ubu ya shetani haiwezi ingia. Italia tu kuingia tiririririri, we tiaga. Etiaga ni mũirĩtu ndũgũgĩkũrĩra kwanyu. Icio rũu nĩ rwagĩ rũragamba na kũrĩa nja ya kĩ? Na kũrĩa nja ya neti, runaria huko nje. Rora ũrĩa ahana, rĩu ekagira, agakinya, agakinya ũguo, ũguo, ũguo. Icio nĩ rwagĩ rwa shaitani na kũrĩa nja ya kĩ? Na kũrĩa nja ya neti. Tumejengewa ukuta ili tusije tukapatwa na hiyo madhara. Maana hakuna kitu kibaya kama shaitani anaweza kudunga. Anadungaga mtu peke yake. Harawei. Unajua kuna watu wengine wanakulaga na kufanya hivi. Anakudugia hapo sindano. Unadungwa na anatoroka. Nakwambia hiyo inakusumbua. Hiyo. Mpaka ukuje kwa mama moja aliambia Mungu hivi, na usitoage kitu kwa msisimuko. Aliambia Mungu hivi, mtoto wangu akipita kwenda university Nitakutolea 200,000. Ngiri magana maya. Mtoto alipita na kaenda university. Mama alianza kukonda. Amedungwa na ubu. Anaanza kukonda. Mama mimi naona na alikuwa na mimi naona anaanza kurudi nyuma nyuma. Mpaka nikamuita ofisi. Nikamwambia nini mama? Kitu gani? Kitu gani kibaya na wewe? Akaniambia Pastor Chris. Akaanza kulia, hii Pastor Chris. Wacha nikuambie. Siku moja kwa kanisa nilisema nitatoa shilingi 200,000 mtoto wangu akipita. Na sasa nimeshindwa na kutoa. Na sikusema sina, mtoto amepita sasa second year. Sasa nitafanya, nikamwambia kuja. Kuja sasa tuingie ofisi. Sasa niende na mimi ni mdunge. Nimekuja kwa daktari. Mimi ni mdunge, maana nimeona afya yake ya wokovu imeanza kudidimia. Na ameonekana sasa ni kama kuku imenyeshewa. Na ni mama mzuri sana, hard working. Kaenda kwa ofisi nikamwambia niambie historia. Akaniambia. Nikamwambia fanya hivi. Neno la Mungu linasema mtakayofunga dunia hii mbinguni, mtakayofungulia dunia hii, hiyo tumepewa. No nguhingũrĩre kana nguoe. Hiyo mamlaka tunaye. Na tunapewa na Mungu. Sisi ni kai. Sisi ni marafiki wa Mungu sana. Hata ukituona hivyo tuna sehemu kuria matu-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mbunge ya matu-inĩ ĩcemanĩtie rĩ, wahota gũtũra tũgĩceracera kũu nja, ĩni kũu mahema-inĩ. O kũu nja tu tũgĩceracera kũu hema-inĩ. Tũgĩceracera, tũgĩtĩkĩrĩtio. Gũthiĩ, Roho Mũtheru, Roho Mũtheru anatukubali. Nilale hivi niambie Mungu nataka kuona mbingu, nataka kuona hema yako pale. Na ninaenda. Naona hapo nje ya hema. Naongea nasema nini? Sasa akakuja, ameingia. Ni mama mzuri na amefika afya yake. Na si ugonjwa wa kawaida, ndaturwo nĩ nda. Ndaturwo nĩ mũtwe, biashara yake nĩ njega tondũ endagia indo cia goro. No roho-inĩ ni amedungwa. Haleluya. Akaja ofisi tukaketi naye pale, tukaongea. Akaniambia niliahidi Mungu 200,000 nimeshindwa kutoa. Nikamwambia hivi. Kama vile nimesema fanya hivi, toa shilingi 20,000 weka bahasha. On Sunday wakati watu wanaambiwa walete shukurani, toka pale mbele toa shukurani. Omba. Wiki ingine ndũngĩamũkirie na inegene kuina nĩngũruta ũira, akafufu nilimdunga dawa akapona. Pastor alipona. Siku hizi ni chama, ni chairlady wa sehemu fulani, sitaki kusema. Na ni mzuri sana, anaambiaga watu ni gũthiĩ kwa ofisi na akutinda ngĩthiĩ ofisi ya Chris titaga niĩ ngĩhoya rũtha ngagira kũu ũguo. Haleluya, haleluya. Nilimuombea. Na kwa hivyo Melkisedeki akaombea Abraham, na Abraham kwa maombi ambaye aliombewa akatoa sehemu ya 10 ya utajiri wake akampatia. Hata na sisi tunaombewa tutoe utajiri, sehemu ya 10 ya utajiri wetu. Wacha nisome neno lingine. Sijui kama tunafuatana. Mimi ni mtu wa story ili niamshe leo usilale. Tusome katika Luka, isikae tu katika Old Testament. Tusome katika Luka 21 mstari wa kwanza. Inasema hivi, Luka mtakatifu akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Hii inaitwa sanduku la hazina. Haikuanza leo, hata wakati wa Yesu. Lakini Mungu atiriri, maratũrehera hau nĩkĩ? Karĩ kuo nginya hĩndĩ ya Jesu. Nĩkaigagĩrĩrwo hau, nĩkaigagĩrĩrwo, ndiũĩ kana maigagĩrĩra kĩmũtĩ, nĩkaigagwo hau. Neno la Mungu inasema zao katika sanduku la hazina. Akamuona mjane mmoja maskini akitia mule senti 2, akasema hakika Nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana wote walitia sadakani katika mali yaliyozidi, bali huyu alitia umaskini wake, bali huyu katika umaskini wake ametia yote alikuwa nayo. Katika umaskini wake wote alitia yote aliyekuwa nayo. Yesu siku moja watu walikataa kutoa sadaka, akaambiwa Noa alikira, nani alikuwa treasurer wake? Nani najua? Etagwo atia? Etagwo Judas. Noa wali treasurer wa Yesu, treasurer wa Yesu alikuwa Judas. Na siku moja Judas akawaambia Yesu, watu wamekataa kutoa sadaka, siku hizi hawatoi. Basi Yesu akakaa karibu na sanduku ya kutoa, akaona watu vile wanalete. Lakini mama moja katikati ya mama wengi alitoa yote aliyekuwa naye katika umaskini wake. Alitoa yote alikuwa naye, akatoa hapo, na Yesu akamuona. Na neno la Mungu linasema ikaandikwa katika Bible zaidi ya miaka 2026, bado tunasoma juu ya hiyo mwanamke. Kwa nini hata na wewe huwezi kuweka record uwe ukikumbukwa mbinguni kwa sababu ya matoleo yako? Tena akaona maskini matajiri wakilete, naye aliongea neno gumu. Unajua matajiri walitoa, unaona vile mnaekaga viazi kwa debe, kuna ile inaangukaga, inafurika, inaanguka chini kwa bahati mbaya. Walitoa hiyo yaliyozidi. Rũitĩki. Ikokuaga atia? Rũitĩki. Marutire rũitĩki. No iria ciarĩ wakatoa rũitĩki ndio walitoa. Sisi watu wa Mungu hatutoi rũitĩki. Ati ile imezidi. Ati leo kwa sababu sikununua mkate itakora toa hiyo. Hapana, Mungu sio namna hiyo. That's not godly. Hapana, hapana, hapana. Hiyo hapana. Ati kwa sababu hakununua mkate ile shilingi 100 ndio utakuja kutoa. Hapana, hiyo si sadaka. Hiyo ni pesa ya mkate umetuletea. Toa sadaka. Toa sadaka with an arrangement nzuri, kwa sababu ni dhabihu. Ni igongona. Unatoa sadaka na igongona. Wakati tunapotoa ni dhabihu. Na dhabihu yote tunafanya, we are expecting something from God. Tunangojea kitu kutoka kwa Mungu. Hatutoi hivi hivi. Hii si harambee. No, not harambee. Si ile pesa inaitishwa huku na wakubwa. Hapana. Tena igogo, si harambee. Mchungaji, hii si sadaka, si harambee. No, hapana. Ni igongona ambaye tunatoa Mungu afungue njia. Tena sadaka tunatolea Mungu twiyarĩrĩrie kwĩ Ngai, kwĩyarĩrĩria. Ona hĩndĩ ĩmwe, wakati mwingine ukiona mambo yanyu imeharibika kidogo, chukua kabusi kuja naye hapa. Hata Waisraeli walikuwa wanatoa kwĩyarĩrĩria kwĩ Ngai, tukiarĩrĩrie. Twende Shilo. Nani Ana alienda kwĩyarĩrĩria Shilo vile alikuwa anatukanwa na bibi mwenzake. Alimtukana sana. Wewe hata una mtoto kuragwa ciaro ukoragwo kuu na mbembe. Lakini siku moja aliomba mke wake, bwana yake pesa aende Shilo. Aende Shilo akeyarĩrĩrie. One kana no agiona ona kana, na Mungu alimpatia Samuel. Toria kiri atia? Tukiruta ni kwiaria twiyaragĩrĩria kwĩ Ngai. Mambo mengine ni ya kibinafsi, si wholesale, na ni vizuri kuwa wholesale, lakini wewe binafsi kuna shida zingine zinakupata wewe mwenyewe peke yako ukiwa katika rumu yako ya wekora rumu yako ya toro. Sasa hiyo mhubiri hakuna.
Washiriki hawako. Kwĩarĩrĩria. Kaĩ kwĩarĩria kwĩ kũũru, kwĩarĩria kwĩ nĩ kũũru. Kwĩarĩria na irio citũ nĩ kũũru kweli. Nĩndamwĩra ũru andũ aitũ. Nĩndamwĩra ũru kweli. Kwĩarĩrĩria kwĩ Ngai. Andũ matienda kwĩarĩria kwĩ Ngai, menda kwĩarĩria kũrĩ aciari ao. Rĩu rĩngĩ ndonire kairĩtu gaitũ goka. Karoka kareyarĩria harĩ ithe, karamwĩkĩra, arekĩrwo gĩkuo. Kwĩarĩrĩria kĩmũrĩngĩti arohwo, akabungwa. Na akĩmwĩraga, Dadi unibariki. Areherwo maĩ na kĩhato. Aranjia gwĩka atĩa? Tondũ mathiĩ gwĩka atĩa? Na ithuĩ twathiĩ gwĩtetera harĩ Ngai nĩguo Ngai ekaga. Na kĩmũrĩngĩti kĩrĩa kĩega. Ĩndĩ nĩ ciringi nĩ noti ya ngiri. Kana kwa Ngai witũ mũndũ athiaga kwĩyarĩrĩria. Tondũ Ngai witũ nĩ gĩtonga. Ona ciana itũ makĩrĩ itonga. No nĩ ũkuona airĩtu Ngai mama Mungu awabariki sana. Inyuĩ mwendete aciari. Na inyuĩ mwĩ kwĩyarĩrĩria. Ithuĩ tũtiũĩ. No aya mwĩ mũno kwĩyarĩrĩria. Nikiona biashara ndio naona biashara zao zikifaulu. Wanajua kujitetea. Kujitetea na mali. Hata kwa Mungu tujitetee. Kuwa tunaweza kujitetea kwa wazazi na tufaulu. Biashara yetu ifaulu. Biashara yetu ikathoma. Watu wetu wasome. Tunajitetea kwa Mungu. Hatuendi mikono mitupu. Uthiaga kwĩ mũciari waku moko matheru ũgĩthiĩ gwĩtetera. Ũthiaga na kĩmũrĩngĩti no ũkuĩte. Hata ũkorwo ũkuĩte ũguo. Marehire indo baba akĩrĩ hakuhĩ mweri. Aikarire mũno atakũnjĩtia kĩndũ. Na kwa Mungu wetu. Rĩu nani hĩndĩ ĩyo rĩ, ndaroraga Ngai. Ngauga hata na mimi ndio nakwenda kujitetea kwa baba, lakini kwa Mungu wetu ni zaidi. Niende pamoja na kujitetea kwetu ni every Sunday. Tunapofika hapa kanisani tujitetee pamoja na mali zetu. Ndio neno inasema Yesu akakaa karibu na sanduku, akaona vile wanaweka. Huyo mama akaandikwa katika Bible, anasoma mpaka siku ya leo kwa matendo mazuri yale alitenda. Let us do the best. Tufanye the best. Mungu akikutajirisha, Ndio ni upure gwaka. Lakini kumheshimu Bwana, tulete sadaka yetu kanisani. Nyinyi ni wengi sana. Nyinyi ni wengi kabisa. Ni wengi. Na mhubiri wenyu hata anatakiwa awe na gari. Na ndanjĩrĩte ũguo nĩ kuga ndaigua ndacamuka. Tembea na gari. Mimi nasikiaga watu wakisema no ũrĩa, no ũcio wĩna gĩkari kĩu, ũcio nĩ mũhunjia witũ. Ũcio ni mhubiri wetu. Ũcio ni mhubiri wetu. Maana unajitetea pamoja na mali zetu. Kwa sababu Mungu mwenyewe anaketi hapa. Anaona vile tunaweka, vile tunatoa. Anaangalia sasa ili atubariki. Anaangalia ili atubariki. Hebu tusome neno lingine katika Malaki. Ninasema tu habari ya kutoa. Na wakati wa mchango niko na neno lake. Kidogo tu gucanga ukajita. Ndina kiugo kia mucango. Na nini ngakuwa pesa? Mchango nitabeba pesa nikuje naye. Kama takuwa na mchango wa gari ama kitu kingine nitatoa. Lakini leo siongei juu ya mchango. Naongea juu ya madhabahu, kumheshimisha Mungu na mali zetu. Hebu tusome neno lingine katika Malaki 3 mstari wake ni wa 9. Ni neno Mungu aliongea, hey, alinena neno likali hapa. Hiyo ni neno likali sana. Na hakuna mahali pengine amesema hiyo neno. Ni hapa. Anasema hivi, nanyi mmelaaniwa kwa laana. Mpaka hiyo kulaaniwa inaongezwa joherera. Unajua watu wa zamani, wa mama, lakini wa mama ni watu ya nguvu. Unajua zamani mama akifuja kuni na ongeze nini? Joherera gitiguo. Na aeke mtoto hapa.
Iko mtoto juu ya njoherera, na iko mwingine hapa, na iko mwingine ameshika. Akiuma ukienda kumana. Wamama wa siku hiyo, unakuta mama ana watoto 14. Ciara maheagwo na barĩ inya. Nĩ kũrĩa gwitũ Mũrang'a kũhaica irĩma. Ena mũrigo na njoherera, na ena mwana wake haha igũrũ, na kũrĩ ũngĩ wĩ haha, na kũrĩ kangĩ anyitĩte haha. Na ndara, na acoke akinye mũciĩ, afike nyumbani, aende achukue mũtũngi na achukue kifuniko kinyamũ kĩa irigo gĩtagwo atĩa? Kĩa iri, eh? Eh? Kĩongoro ya kukunĩka kĩ mũtũngi, aikũrũke kĩanda, ambate na maĩ na irio cia ng'ombe na mboga, na gwakorwo kwĩ kĩ iria cihandagwo mĩeũ, ambate na kĩ na ndũma. Sasa hapa neno la Mungu inasema tumelaaniwa kwa laana, tumeongezewa laana zingine juu. Nimesema nanyi mmelaaniwa kwa mmelaaniwa, nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni saka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Kanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao yenu ya ardhi yenu isiendelee. Neno hili sijui Mungu alikasirika kiasi gani. Ni wakati wa Israeli walikosa kukumbuka makuhani wao. Na wakati huu makuhani hawakuwa na urithi wowote, hawakuwa na shamba, hawakufanya biashara. Walitegemea mezani. Kile ambacho kinaletwa ndio walitegemea. Na hawa waligoma mpaka makohani wakakosa kwenda hekaluni kuchoma uvumba, wakakosa kwenda kutoa dhabihu. Sasa Mungu akaja akawatetea, akaja kutetea makohani, kwa sababu watu wa Mungu walikataa na sadaka. Kile ambacho walilete ni ujenzi na mambo mengine, lakini sadaka. Kwa hivyo neno la Mungu inasema katika nyumba ya Bwana kulikuwa hakuna chakula ya kutosha, na ndio Mungu akasema mmelaaniwa. Naye akasema, Mungu huyo mwenyewe akasema, leteni zaka kamili ili kiwemo chakula ya kutosha katika ghalani, katika nyumba ya Bwana. Nami ninawaomba hivi, tulete sadaka ya kutosha ili kuwe na chakula ya kutosha katika nyumba ya Bwana, kuwe na baraka nyingi. Naye Mungu anasema mtakaofanya namna hiyo, nami nitafungua madirisha ya mbinguni. Kuna madirisha yanafunguliwa kwa sababu ya kuleta zaka kamili. Kuna dirisha yako hapa juu, kuna mimini, kuna baraka zako hapa zinaning'inia, lakini kwa sababu haujagusa ufunguo wa kufanya iteremuke, bado inaning'inia. Hapa juu kuna ninginia ploti yako, hapa juu kuna ninginia gari yako, hapa juu kuna ninginia. Maana anasema nami nitafungua milango niwatilie baraka mpaka mkose mahali pa kuweka. Muweke kwa marezo ijae, muweke wapi ijae, kwa sababu mumetoa zaka kamili. Hata na wewe ndugu na dada, toa zaka kamili.
Wacha ninenee walimu waliye hapa, wacha ninenee waajiri walio hapa. Ni vizuri kama unahitaji promotion, tenda hili neno. Kama unapata 40,000 katika akaunti ya Mungu, taratibu wa Mungu, payslip yako Mungu anajua sana. Payslip hiyo anaona pale kuna gross pay 40,000. Kuteremuka hapo gross pay ni fungu la 10. Naingia hapo. Unabaki na 36. Kuteremuka hapo chini kuna 10% yako ya your project. Unaiweka kando, unaficha. Kikuu alikuwa anasema sio tukumuru. 10%. Umetoa 10% ya Mungu, umetoa 10% yako, 80% kula madasi. Sasa hiyo kula madasi, kula mkado. Ile 10% umeweka pale, dawa yake ni 10% ile umetolea Mungu. Si mnaona wakati mwingine, mimi ni wa zamani kidogo. Wakati wa zamani tulipokuwa tukifuna mahindi, kuna mahindi tuliweka hapa itara. Tunaweka kwa nyumba. Haraka iliyomoa. Hiyo mahindi inabadilika rangi, inakuwa nyeusi, au ungepiga githeri. Ndio wazazi waliweka pale. Na hata ungepiga githeri. Hiyo tumeweka hapo ni 10% ya shamba yetu. Wakati mvua inanyesha hivi, mokoro anaitoa, tunadhadura. Unaona yale karibu mwisho kabisa, hatukudhadura hiyo. Tena, hey, na hao watu jua wanatoa wapi? Tukidhadura hiyo meshakwa haikuakisha moto. Ilikuwa inasikwa huko shambani. Yathika gukura migunda. Atiri tuguthukia igongo. Niliona tuguthukia igongona. Sasa hiyo mahindi ilikuwa inawekwa pale, haikipigwa githeri. Iliwekwa pale kwa sababu maana inapata murale. Juu watu wengi sababu hajui murale, maana siku hizi mnakaa nyumba nzuri sana. Ikara nyumba kakara udugu kena mutegatagati. Kaya na mutegatagati. Akoma kuithwo. Mwaki wi haria. Turakoma ri turakoma haha. Kamutege ki? Haha hari itara. Riu hau nĩ wa cia kũhanda na ciameraga. Haleluya. Na sisi tuweke itara letu namna hiyo. Tunaona hawa wazazi wetu walikuwa na ujuzi. Wanaiweka pale mpaka inabadilika na kuwa nyeusi. Hakuna mtu angetamani kupiga githeri. Na ni mbegu. Mbegu yako wacha iwe nyeusi. Usinunue naye mkate. Usilipie mtoto school fees naye. Huyo wapi? Na wakati walipanda, when they planted, walifuna. Walifuna kabisa kabisa. Na wakati wanafuna, wanatoa the best. Si mahindi hivi hivi vijana, neri ya jega akarora igana kĩara gĩkĩ, kohania, kohania, kohania. Nawe menya kohania indo ciaku. Nĩgetha ũkona gĩa kũhanda kĩ? Rũciũ. Ubariki. Hiyo ndio madhabahu. Akasema na mtaona kama sitawaachilia baraka mpaka mkose mahali pa kuweka. Hakuna kitu kizuri kama kutoa. To give. Naye kutoa si rahisi, nataka maombi, ufanyiwe crusade. Ati arutire, hey, unatoa ukifika nyumbani unakasirika. Tondu muda utagakura mathina muciĩ. Maigana ma mbeca irĩkũ? No ukauga atĩ hiyo haikuwa ya hiyo mathĩna, hiyo ni ilikuwa ya nini? Ya kutoa. Ili nibarikiwe. Ni kumatha irathimo, kumatha. Ti kũhaka Ngai. We are not bribing God to bless us. Lakini tunamatha. We are searching blessing. Tunatafuta irathimo. Tunakibishana. Ngora haha, ugira haha, ugira haha. Tunatafuta the way God is going to bless us. Waweza kujenga nyumba na usiingie. Waweza kusomesha mtoto na usimfikie.
Lakini tukitafuta baraka, tutajenga nyumba na nigi, tutapanda mahindi na niku, nigutikiritagiria no cuma. Bwana asifiwe sana. Hau ũranjona kitu siwezi ku no cuma kana irio cia kũrara. Unasikia? Muone kama sitawafungulia milango ya mbinguni. Si mimi nasema, ni Mungu. Muone kama sitawafungulia milango ya mbinguni, niwachilie baraka mpaka mkose mahali pa kuweka. Sadaka zile ni wakwambia Mungu ni wa utaratibu. Mungu si wa madhogodhanio. Tusome katika Kutoka 25 mstari wa kwanza. 25 mstari wa kwanza. Inasema hivi: Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli ya kwamba wanitolee sadaka. Mungu anaamuru mtumishi wake, ameamuru Pastor Chris, nije niambie kanisa la Kabas mtolee Mungu sadaka. Mimi ni kohani, mimi ni nabii. Sasa mimi nasimama badala ya Musa, maana sisi ni Waisraeli. Aisraeli ya guciaritha, sisi ni Waisraeli. Anaambia hivi, waambie wana wa Israeli kwamba wanitolee sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Unasikia? Na msitoe sadaka tare kuhinyĩrĩrio. Tondũ nĩ mwahunjĩrio. Biblia Mungu nasema ambaye moyo wake kupenda, kuigua unawashawasha, moyo wake kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu, sadaka ya Mungu. Sadaka utakayopokea mkononi mwao ni hii. Nakwambia Mungu na utaratibu. Sasa anaambia Musa, nenda uwe na semina. Tengeneza semina kubwa sana. Uite Waisraeli 2500, you seminar them juu ya kutoa sadaka. Wasemine. Waambie jinsi gani watakao nitolea sadaka yangu. The God is talking about sadaka yangu. Si sadaka ya mjengo, si sadaka mara ya kijana anaenda university, siongei hiyo, lakini naongea sadaka yangu. Sadaka ya Mungu nasema penda kutoa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayepokea mkononi mwao ni hii. Sasa anafanya semina na Waisraeli. Sadaka utakayepokea mikononi mwao ni hii. Dhahabu. Dhahabu. Sadaka ile ya hali ya juu. Siku miongoni mwao dhahabu. Maana tuna matajiri. Walikuwa na matajiri, walikuwa wanajiwekea dhahabu. Unajua zamani watu walitumia gold. Ya kwanza ni dhahabu ambayo inaletwa na matajiri. Utapokea sadaka hiyo. Hiyo ni sadaka moja. Ni wale sisi ambayo tumeajiriwa, sisi ambaye Mungu ametuinia, tuko na biashara, tuko na wholesale. Sisi tuko na wholesale. Sadaka yetu ipiga na ine, hata baraka haitoshani. Dhahabu. Akasema utapokea dhahabu, uendelee na fedha. Sasa zinaanza kuteremuka fedha. Bei ya dhahabu si kama ya fedha. Hii amino. Ile ingine ni shaba. Naona ile utakayopokea. Na hiyo ingine ni nyuzi za rangi ya simawi. Hawa rangi ni wale ambaye wanafanya kibarua. Wanafanya nini? Hata hawa wako wachwa nyuma. Sadaka yao utapokea ili wabariki. Sarangi wale wanafanya kibarua wanapata 30 shillings, wanapata 300, wanapata 400, 400, 40 shillings. Ni ya Mungu. Kule nilikuwa nikihubiri kanisa moja inaitwa Lakeside Worship Center, nilikuwa na wamama walikuwa nashukuaga bahasha every Sunday, wanaenda naye wananiambia, hii Pastor Chris, maana mimi ni mtu ya kufulia wamama nguo, Nikipata 40 naweka 40 shere, nikipata 400 naweka shilingi 40 kwa hii bahasha. Alikuwa anakujaga na bahasha ambayo imejaa makoi. Ananiambia niombee. Siku ya leo Mungu aliwafunulia mipaka. Mungu aliwafunulia mipaka. Kwanza mmoja alijengewa na mjukuu wake nyumba ya rumu 6. Agĩtiga kũhũra nguo. Ĩno aigua. Akuaga bahasha ĩno akamĩoya sande kamũnengere ya fungu la 10. Athiĩ ahũra nguo nĩgetha ithabu rĩake itikahĩngĩcane, agaikira 40 haha, agaikia 20 karehe kiumia. Kamuhoera, kamwĩra pokea, pokea. Akapokea nyumba. Sisi anaambiaga mimi sasa mimi nakaa hata akaambiwa na watu ndikagira mbeca kathimũ-inĩ gaku. Akamwĩra tiga ni gwĩkĩra rĩu nĩcingĩhire mũno, tiga gwĩkĩra, tiga gwĩkĩra. Zile mlilete imwe zingine hata sijakula. Kwa sababu milango ilifanya nini? Milango ilifunguliwa. Na alikuwa mtu ambaye anafulia wa mama wengine nguo. Sasa anafuliwa. Anafanya nini? Anafuliwa. Amen. Haleluya. Sasa anafuliwa. Anafuliwa sasa. Na alikuwa mwenye kufua. Unaitia kwĩyo. Rũciũ nĩwe ũgakomborithania. Niĩ tene ndarĩ mũkombori. Rĩu ndĩna tũnyũmba. Njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ona ndakũra ngathiaga na kamũtĩ. Ngathiĩ ngaturumithia hau mũrango-inĩ. Nĩa mekuo? Nĩ mwene nyũmba woka. Na kamũtĩ ga? Hey! Na nilikuwa mkoboi. Sasa mimi ni mkoboleshi. Maana nilijua nini? Nilijua siri. Siri. Kai nyũmba ĩno kambwo tarĩ gatarĩ thiri mũndũ eka. Akamenya gathiri gaku nake. Kaja kwĩra Ngai, usinipite Mwokozi. Nida wakati nilikuwa namna hiyo, nilikuwa nasema usinipite Mwokozi unaposuru wengine. Naingia marafiki wangu walinipenda sana wakati niliokoka na nilikuwa mtu wa discipline. Na sikucheza na wokovu. Nilikuwa nanena kwa lugha. Raba shanda rababoria. Nanena kwa lugha. Watu wakanipenda. Wakanipenda sana. Na huyo ananijua. Penda sana. Sasa mimi nilikuwa nanalika kwao. Na kale kanyumba mimi nakaa na huyu mama nika nyumba ya madhirefu. Kale kanajengagwo kwa site. Nilikuwa naikara na gaciringi moja. Ndaremwo nĩ kũrĩha. Ngai, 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 Ngai. Tumĩte kũraihu nĩ kwĩyarĩrĩria. Karĩhwo bote. Wĩ nja ũguo no wone mũndũ thĩinĩ. Bote. Karĩa ga site. Ũthirikana kĩnyũmba Hey! Ngai ũrogocwo, pokea sifa zako. Bwana asifiwe. Kwĩyarĩrĩria. Nilikuwa nasema usinipite Mwokozi unaposuru wengine. Nikaona watu wamebarikiwa, wanajenga. Nami nikajiweka kwa laini yao. Nikasema I will be the next. Ngĩkĩra ngĩrũgama raini-inĩ ĩyo yao tutwarane nao. We warathimwo ngamenya ndatigia andũ 10, ndatigia andũ 100. Warathimwo ũka kanitha kuuga atĩ nĩndĩrathimirwo. Ngetia ũmwe, ndatigia 99. Ngĩthiĩ njeheretie, nginya hĩndĩ yakwa. Na niĩ ngĩka atĩa? Ngĩra nikabarikiwa. Haleluya! Nilikaa kwa laini. Sikukaa kwa sikuanza kusikia wivu bana. Mtu akibarikiwa, hata nitaka wabarikiwe sana. Ndio nifikiwe. Maana niko kwa laini. I am on the race. Niko kwa laini. Na ilifika. Nikafanya nini? Nikabarikiwa na bado. Kaingĩthũra helicopter goka na waha ngagwa haha. Kaingĩthũra. Ũyũ nake agacuka. Ta Pastor Chris ameshuka kabasi na helicopter. Kaya acio maciarĩtwo nũ? Matiaciarĩtwo no maitũ, maitũ ĩtagwo Njeri. Kana maciarĩtwo nũ? Kana nĩ kijana? Kana nĩ kũrĩ andũ maciarĩtwo makĩrwo mathiage na helicopter? Inyuĩ tũgathiĩ nayo. Bana! Tuko kwa laini.
No korwo wĩ raini ya helicopter. Na ndũkaiguĩre mũndũ ũiru, usisikie mtu wivu akibarikiwa. Sifu Bwana, mwambie niko sasa we were tulikuwa 99, sasa we are 98. Kwa hivyo ninasho safari inaanza kwa hatua moja. Na nĩtũgũkinya, na twaga gũkinya nĩtũkaheo thũmbĩ twakinya igũrũ, nĩtũkaheo thũmbĩ ĩtabuthaga, tutapewa taji hata kama sitafikia. Kuna kitu moja ninangojea. Bwana asifiwe sana. Tuendelee tusiendelee? Bwana asifiwe. Tunaendelea mzuri kwa neno la Bwana. Hebu tusome Wakorintho wa pili. Sasa naenda nikimalizia. Mimi ni mtu wa tuteto tuingi. Nilimwambia nilikuwa nimeenda baa kwa mganga. Sasa hii mganga anisikia huruma. Sasa ananiitisha kuku na sina pesa. Na nilimwambia sina pesa. Na ananiambia utoe kuku. Kuku mweusi. Kuku mweusi labda ningechukua gari niende nikatafute huko mashambani. Nikapata. Ndiye na pesa na brother, ndiye na pesa na anjitia kuku njiru. Ati nigetha ndathime. Ngai, mũndũ ũcio nĩ mũũru ĩ. Lakini kwa Mungu wetu anasema njoo vile ulivyo nikubariki. I will bless you. Tunaona hiyo mama mjane alikuja na umaskini wake. Alibeba umaskini wake na akabeba kile kitu alinaye. Carry your need na kile unatoa. You will be blessed. Utabarikiwa. Neno Mungu linasema katika Wakorintho wa pili 9 mstari wake ni wa 6, anasema hivi: lakini asema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Na kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeye atoae kwa moyo mkunjufu. Mungu aweza kujaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Hakuna mtu hataki kuwa na riziki nyingi. Hakuna mtu hataki kuwa tajiri nyumba hii. Hakuna mtu hataki kuendesha gari. Lakini tukipanda, Mungu anasema chochote mtu apandacho ndicho atakayevuna. Huwezi panda kasuku mbili ugojee magunia. Pana. Mimi nilime eka 4 na wewe ulime ploti tuiganane. Haya, haiwezekani. Wala sio sana. Kwa hivyo kila mtu apandaye ndicho atavuna. Kwa hivyo tujiweke bidii, tuanze na hatua moja kupanda. Panda ploti, kesho utapanda mbili. Panda ploti mbili, kesho utapata 1 acre. Kwa sababu wewe ni mkulima. Mimi ni mkulima. Ninapenda sana kulima. Kwa sababu hata Mungu wetu ni mkulima. Na Mungu wetu, kama kuna mtu ambaye anapenda zaidi ni mwanadamu. Ngai endete mundu muno. Hata wakati Mungu aliumba mtu wa kwanza, ndamũmbire hĩndĩ ya ng'aragu, hakuumba yeye wakati wa njaa. Aliumba yeye kwanza, kitu ya kwanza alimtengenezea shamba, shamba la Edeni, na akapanda kila matunda, akapanda katika shamba hiyo. Alipanda kwa sababu Mungu hataki mwanadamu atambike, hataki kabisa. Akapanda kila matunda na akamweka katika shamba hilo. Akamwambia Adam, kuja sasa, hii shamba ni yako, uitunze na ukule chochote kilicho hapa, lakini usile ile miti. Kula, kula yote sasa. Kula mavera, kula dimo, kula matunda yote, uwe na afya nzuri. Choma mahindi. Mungu haumbi mtu, Mungu anapenda mtu sana. Hata siku ya leo Mungu bado anakupenda. Wewe si kama mnyama. God loves you very much. Na hataki utaabike. He's walking, anatembea pamoja na wewe. Ili afanye nini? Ili akubariki.
Kwa hivyo wapendwa watu wa Mungu, nisipotaka kuendelea sana, nimekuongelesha mengi ambaye hayo yote nimeongea, ninaongea na watu ambaye wanaweza kula githeri. Watu wataweza kula githeri. Watu wataweza kula nyama gumu. Na watu wanaweza kula nyama gumu ni watu wanaweza kustamili mambo yoyote wakitafuta mazuri. Wakati wa zamani, najua huko Nyandarua, watu wengi najua Nyandarua. Huko kulikuwa kuna peano mashamba eka 100, eka 200. Na watu walipewa. Wale hawakuweza kula mahindi walitoroka kwa sababu ni kichaka. Wale wastamili siku ya leo watoto wao ni matajiri. Ni matajiri maana wanauza eka moja pesa wanakula. Maana walistamili. Hata na sisi tustamili tukigojea baraka za Mungu, tukigojea kubarikiwa, tukigojea siku ya kiyama, tustamili. Kwa sababu tumeitwa na Mungu. Kuna watu wengi sana angeita, lakini wewe alikuita na akaona umetosha kuitanishwa na yeye. Umetosha kuwa mwana wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Na ciana cia gũka na manyina. Sisi ni wazaliwa katika wapi? Sisi ni wazaliwa katika ufalme wa Mungu. Na sisi ni warithi pamoja na Kristo Yesu. Chochote Mungu anawachilia kwa sababu ya watoto wake. Kila anawachilia kwa sababu ya Yesu. Tuko pamoja. Tuithabu-inĩ rĩu. Tuko katika hesabu hiyo. Kwa sababu sisi ni warithi pamoja na Kristo Yesu. Kuna neno moja nimesahau kuambia ya kwamba sisi ndio equity ya Mungu. Mungu equity yake pale amejenga. Sisi watu wa Mungu wale wameokoka, sisi ndio equity ya Ngai. Na kwetu Mungu anatupatia, ndio anaweka utajiri wake huko. Wona Ngai agĩkũrathima na mbeca nĩ kũiga iga kũrĩ we. No gakũruta tiga kũrega. Wathi ukienda Equity leo na umeweka pesa, au makarani wakose kukupea, tutafuja hiyo bank. Haya, mimi sitaweka pesa hapa. Nimekuja kutoa just look our balance, look my balance. Niko na 200,000 na mimi nataka 100,000. Na akatae. Na sisi ni Equity ya Mungu. Hakuna, sisi ndio Mungu anaweka utajiri wetu, anaweka utajiri ndani yetu. Wakati tunakuwa waaminifu, anaweka utajiri. Ili wakati anapohitaji, we release. Sisi ni bagi ya Mungu. Unaona nchi kama Finland, nchi za huko ng'ambo, Switzerland, watu wanaweka pesa huko. Kuliko kwa mahitaga pesa iko. Hata kuma tirutaga wira, mariaga pesa icio. Ito kuma billion. Cio mariaga, magathi magakomba, makariha raithi. Cigagwo kũu. Na ithuĩ Ngai aigaga mbeca thĩinĩ. Enda akaruta. Agacoka agoka agacokia. Mwathani arogocwo. Sisi ni banki ya Mungu. Mungu hana banki yake pale, ni sisi. Mimi ni mmoja, mimi ni banki ya Mungu. Kwa hivyo kile Mungu ambaye ameweka ndani.